Afrika hatuna cha kuburudisha, hatukuhitaji mpira, hatukuhitaji muziki. Afrika tunahitaji kuamka. Afrika tunahitaji kutoka hapa, hatuna cha kuburudishwa. Ndugu zetu wanakufa kama mende wamepigwa dawa. Ndugu zetu mashetani, mavampire yanawaua kwa mabara, yanawaua kwa sumu, yanawaua kwa mifumo ya kiajali, yanawaua kwa kutekwa, yanawaua kwa nyundo. Ndugu zetu sisi mavampire yanaua kwa namna mbalimbali. Afrika hatuna cha kuburudika. Hatukuhitaji muziki, hatukuhitaji comedian, hatuwahitaji. Afrika tunahitaji maombolezo, Afrika tunahitaji vilio, ili pengine Mungu asikie, ili pengine na wengine waamke. Afrika litoto la jehanamu wewe. Watu walikuwa wanalia, unahubiri vitu vya kipumbavu kabisa, unaimba vitu vya kipumbavu kabisa, badala uombe uimbe vilio vya watu. Saa ambapo mataifa ya Mungu yaliingia kwenye vilio, kila nyimbo ziliimba kilio, kila mahubiri yaliimba kilio, kila maombi yaliomba kilio, kila kitu kilionyesha. Wewe watu wanalia pande zote, unaweka tamasha, unasema Mungu ametupa raha, ametenda tena, ametenda tena kwangu, ametenda, tumetembea nawe. Yaani kuna waimbaji hao, waimbaji akina Rose Muhando, sio akina nani hao, akina Martha, sio akina nani mnaowajua, Christina Mbilinyi, sio Joshua nini Mwambwene, sio akina nani haya, akina Diamond, akina Alikiba, akina nani, wote unaowajua wewe, akina Muneshi, wachekeshaji, sijui wa. Sema kuna watu tunalia hapa, nyinyi mnachekesha. Akina Mwakasege mnahubiri ndoto, mnahubiri ufunuo, mnahubiri Mungu, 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 majaribu na Mungu na majaribu. Utanikuta, nitakuwa wa kwanza kukulaki. Na kwa bahati mbaya, si mnaona tunatangulia kufa. Acha tufe. Kwa kunyaga, hii clip muje muiweke. Si kwa sababu ya haya tunafanya, wameshabariki, tunatakiwa kutangulia kufa. Mungu kama inampendeza tukaondoka. Lakini Watanzania, mimi Mungu amenifanya niwe sehemu ya mashahidi. Nimewafahamu kwa majina na kwa sura. Kwa majina na kwa sura. Nikiondoka kwenye hii dunia, nikaondoka kwenye hii dunia, alafu na wewe ukaja huku nyuma, yoyote atakayenifuata mjue mimi nimekuwa wa kwanza kumpokea. Na sisi tunataka wachungaji na wahubiri ambao wangefundisha kanisani watu watembee wakiwa wamefumba macho, atatenda Mungu mwenyewe. Wamwombe Mungu utekaji, muombe Mungu aondoe. Uuaji, muombe Mungu aondoe. Wizi, muombe Mungu aondoe. Uvivu, muombe Mungu aondoe. Wala sio kumwambia mtu acha, acha kwa sauti ambayo itakukera, itafanya uone hili jambo ni baya. Unaposema acha, anakuambia we mitandao hujui kuitumia. Wazungu nitawalaumu, nitawaambia nyie ndio sababu. Kwa Waarabu si kwa wazungu. Kwa nyie ndio sababu Afrika tunaishi kama manyani. Kwa mimi kula siwezi kufiti. Ndio maana hii hata Google yao hii tulishafikisha apply tu nende, bado anasema hatujafikisha subscribers. Walisema watanitumia. Wengine wakifika tu subscribers 100, 100,000, tayari wamewatumia kiplastiki fulani, congratulations, umepiga hatua. Sisi tuifikisha ikazidi wako. Kwa nini? Channel inatumika kufungua akili za Waafrika. Yaani hicho mzungu ndio kinachomsumbua. Usitumie mitandao kuwafanya watu wawe na akili. Usitumie mitandao kuwafanya watu wawe na huruma. Tumia mitandao, funga akili kwenye nguzo za wanaosikiliza. Yaani wawe tu wanasubiri muujiza na kumuomba Mungu atende. Sasa mimi ninapotumia ile mitandao kukutoa kwenye kifungo, mzungu wananiona. Ndio maana mimi nilalamike nilalamikavyo, uioni BBC inaongea habari za Mbarikiwa, uioni VOA wakiongea habari za Mbarikiwa, wanazisikia, wananijua. Kina Salimu walikuwa wananijua, Kina Zura walikuwa wananijua, wananijua. Huwezi kusikia. Kwa nini? Wewe ni mhubiri, uhubiri wako unautumia kumfanya Mwafrika afikiri ilivyompasa binadamu kufikiri. Na sisi tunataka wachungaji na wahubiri ambao wangefundisha kanisani watu watembee wakiwa wamefumba macho, atatenda Mungu mwenyewe. Wamwombe Mungu utekaji, muombe Mungu aondoe. Uuaji, muombe Mungu aondoe. Wizi, muombe Mungu aondoe. Uvivu, muombe Mungu aondoe. Wala sio kumwambia mtu acha, acha kwa sauti ambayo itakukera, itafanya uone hili jambo ni baya. Unaposema acha, anakuambia we mitandao hujui kuitumia. Unaleta habari zinazo violate. Nini? Violate. Unaleta habari ambazo zina violate. Unaleta habari zinazofanya watu. Hii mitandao kazi yake ni kuburudisha. Wewe, sisi hatutaki kuburudika Afrika. Sisi Afrika hatuna cha kuburudisha. Hatukuhitaji mpira, hatukuhitaji muziki. Afrika tunahitaji kuamka. Afrika tunahitaji kutoka hapa. Hatuna cha kuburudishwa. Ndugu zetu wanakufa kama mende wamepigwa dawa. Ndugu zetu mashetani mavampire yanawaua kwa mabara, yanawaua kwa swing, yanawaua kwa mifumo ya kiajali, yanawaua kwa kutekwa, yanawaua kwa nyundo. Ndugu zetu sisi mavampire yanawaua kwa namna mbalimbali. Afrika hatuna cha kuburudika. Hatukuhitaji muziki, hatukuhitaji comedian, hatuwahitaji. Afrika tunahitaji maombolezo, Afrika tunahitaji vilio, ili pengine Mungu asikie, ili pengine na wengine waamke Afrika. Kama ni mitandao, ondoeni. Ondoeni yote, lakini Afrika hatuhitaji mitandao ili tuone comedian. Havichekeki. Havichekeki. Hatuna cha kutuchekesha. Hata tukicheka unacheka alafu unasema hivi, yule anayefanya mizaha wakati kama huu, huu ulikuwa ni wakati wa kufanya mizaha ya aina hii? Pengine amesimama mbele ya mtawala anafanya mizaha, anafanya kama anamchekesha. Unamwangalia yule mtu unasema, wewe mtu wewe, kama Mungu atashusha ufalme wake nikiwa hapa duniani. Najaribu kuangalia kila mtu, lakini kama Mungu atashusha ufalme nikiwa hapa duniani, wewe ukija kunikuta nitakuwa wa kwanza kukulaki. Yaani kuna waimbaji hao waimbaji akina Rose Muhando, si akina nani hao, akina Martha, si akina nani mnao wajua, Christina Mbilinyi, si Joshua nini Mwambwene, si akina nani haya, akina Diamond, akina Alikiba, akina nani, wote unaowajua wewe, akina Harmonize, wachekeshaji, sijui wa. Sema kuna watu tunalia hapa, nyewe mnachekesha. Akina Mwakasege mnahubiri ndoto, mnahubiri ufunuo, mnahubiri Mungu, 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 majaribu na Mungu na majaribu. Utanikuta, nitakuwa wa kwanza kukulaki. Na kwa bahati mbaya, si mnaona tunatangulia kufa. Acha tufe. Kwa kunyaga, hii clip muje muiweke. Si kwa sababu ya haya tunafanya, wameshabariki, tunatakiwa kutangulia kufa. Mungu kama inampendeza tukaondoka. Lakini Watanzania, mimi Mungu amenifanya niwe sehemu ya mashahidi. Nimewafahamu kwa majina na kwa sura. Kwa majina na kwa sura. Nikiondoka kwenye hii dunia, nikaondoka kwenye hii dunia, alafu na wewe ukaja huku nyuma, yoyote atakayenifuata, mjue mimi nimekuwa wa kwanza kumpokea. Na anapofika tu na kitambi chake, nilikuwa mhubiri, unalikanyaga na teke, unalifukulia na ngumi, unasema hebu toka hapa. Litoto la jehanamu wewe. Watu walikuwa wanalia, unahubiri vitu vya kipumbavu kabisa, unaimba vitu vya kipumbavu kabisa, badala uombe uimbe vilio vya watu. Saa ambapo mataifa ya Mungu yaliingia kwenye vilio, kila nyimbo ziliimba kilio, kila mahubiri yaliimba kilio, kila maombi yaliomba kilio, kila kitu kinaonyesha wewe. Watu wanalia pande zote. Unaweka tamasha, unasema Mungu ametupa raha, ametenda Tena ametenda tena kwangu, ametenda, tumetembea nawe. Ndio maana leo nataka niimbe wimbo. Yako wapi mafuta ya Mwamposa? Yako wapi Nyakia na Jodevi? Wako wapi waonyeshe wasiojulikana? Najua Ezekiel ameshapiga, si ndio? Ameshapiga. Kwa kakaangiza. Wako wapi manabii? Waonyeshe Mdude yuko wapi? Watuambie Chaula na Deusoka wamewekwa wapi na nani kawaweka? Wako wapi? Najua wengi nimewapa ufunuo. Wote kaimbeni. Kama mwingine unataka nitaka kuimbia pia na ile ya Mnisha ambayo waliigiza wa Kongo ile. Si ni hiyo ya Marebo au ni ipi? Lakini kuna ambayo waliigiza wa Kongo wakaimba vizuri zaidi. Sio ita na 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 na. Ni hivyo, ni hiyo walioigiza wa Kongo. Sababu kuna nyingine wameigiza wa Kongo. Hapa nimeisahau ya Mnishi. Nataka pia nipige kama na wewe pitamo momote, lakini tuwaulize wako wapi manabii? Sababu najaribu kuonyesha kwamba usalama wa taifa hawajui, polisi na serikali hawajui. Huu ndio wakati wa nabii kuonyesha yuko wapi Soka na wenzake. Wako wapi kina Mdude? Manabii twambieni tuamini. Serikali, polisi, usalama taifa, wote wanasema hawajui. Huu ndio wakati nabii utuonyeshe lililoshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu lawezekana. Tuonyeshe Mdude yuko wapi? Watekaji wasiojulikana ni nani? Nabii tuonyesheni. Msitutabirie mpira tu ambao na wakubeti wanabashiri. Bwana asifiwe. Wasitutabirie tu mpira ambao na wakubeti wanabashiri. Huo mpira na sisi wenyewe tukijichanganya na wakubeti wao wanajua itashinda 2-1 Simba. Tunataka lile ambalo hakuna anayeweza kuliongea. Kimsingi nabii alikuwa anatabiri kwanza mambo yanayotisha. Yaani unatakiwa uongee kwenye eneo ambalo ukiongea tu unaanza kuwindwa hapo hapo, unapotezwa na wewe hapo hapo. Ndio nabii. Nabii unatoa unabii kwenye mazingira wote wanaogopa. Kwenye mazingira wote hawezi kusema. Wewe nabii ndio unatokea unasema, asema Bwana wa majeshi, hili jambo mnalojiuliza anayelifanya ni fulani, yuko sehemu gani, na amefanya pale na pale, na kile kitu kiko kule. Bwana asifiwe. Sasa ngoja tukafikiria hako kawimbo, kama Mungu atatupa neema tukapiga hako. Ataongeza hatari kiasi gani? Twende kazi. Sababu lazima tuwakumbusha wa jamaa.
Kwamba kama hii dunia mmetuacha tunalia peke yetu. Mijitu nakaa anasema sisi Mungu akitokea mbele akawasaidia ndio tunaanza wote. Hale tunakataa utekaji, tunakataa. We tulihesabiana. Mimi najaribu kuionya jamii sasa hivi, nasema kuna watu unajua kwa mfano hizi tawala wakifanya mabaya, wakifanya wanapoanza kuona inaenda kugeuka, unakuta kila mtu anaanza kugeuka. Na sisi tunapinga hayo, tunapinga. Tulihesabiana. Tulishahesabu ni nani na nani. Wewe mwingine utakayegeukia mbele wakati kila kitu kimegeuka. Kwanza mwishoni hapo tutakuwa na wewe. Mwishoni hapo ili mambo yakae tutakuwa na wewe. Tumefika ng'ambo. Nasema hebu tukukumbushe kile kilichoandikwa. Muogope Mungu, cha pili iogope. Karibu kila mtu tunakuwekea. Ulisema nini? Hapa ulisema nini? Kwa hili ulilolisema, unajua ni madhara kiasi gani yalitokea. Basi baba, kweli tumefika wote ng'ambo. Lakini hebu chukua sehemu ya maumivu walioumia wale. Hebu ikiwezekana pia na wewe. Na wewe yaonje tu. Kutubu umetubu, kweli unaenda mbinguni. Lakini chukua maonyo, maumivu ya wale kwa sababu ya maneno yake, kwa sababu hakuna toba isiyo na adhabu. Hakuna toba isiyo na adhabu. Ukishindwa kuadhibiwa kabisa, unaondolewa kwenye nafasi fulani ambayo ulikuwa ukae. Sasa kuna maneno mengine tukiongea haya, basi tusigeuke tuendelee na mabaya. Endelea. Ukiendelea, Mungu akitaka kutuokoa anatuokoa tu. Ukigeuka ni kwa ajili yako, ila atatuokoa tu. Asipotuokoa utanikuta. Si umeshapitisha tunaotangulia kufa ni sisi. Nakufa. Lakini si naenda kupokea. Mambo mengine hata yasiyoweza kukufurahisha. Ni kwamba Sifa siku ya mwisho anasema nimeota ndoto. Wokovu ananionyesha mji. Ananionyesha jinsi ya kuishi kwenye mji mpya. Umeelewa? Katika siku za mwisho za kuishi kwa Sifa, akasema nimeota ndoto wokovu, amenipokea, ananionyesha mji jinsi ya kuishi kwenye mji mpya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe jua tutakao wahi, kuna mahali tunawahi. Mahali tunawahi. Na ujua wimbo unaoimba na ya juu unaoyafanya. Ukifika tu mbingu anasema mbarikiwa huyo, si unamjua? Namjua baba, uniachie. Na muhukumu mimi, kwa sababu iliandikwa tutawahukumu, utahukumu ulimwengu na malaika. Ni Anodi anakuja. Aliseti vyombo kwenye wakati mgumu na wenye utata. Akawa tayari kuacha chakula kizuri kwa amri. Akaishi maisha ya kubangaiza kama mweusi tia nazunguka Mwanjelwa na Kabwe kwa ajili ya neno lako Bwana. Anodi, njoo hapa mwanangu, njoo. Tulia hapa. Linakuja lingine linaimba imba. Nasema unaimba wimbo si ndio ulikuwa unaimba wakati tunalia huo. Njoo hapa. Yaani cha kwanza unatangulia kifundo kufu. Hey. Naliambia usiende kufaidi moto wenyewe. Yaani lazima na mimi nikufaidi. Unaipiga kifundo, unaipiga ngumi, unaipiga kichwa. Sema nenda sasa kule. Kaimbage zile nyimbo. Cha ametenda tena wakati watu wanalia. Mungu gani anayetenda tena kwako? Watu wengine wanalia. Alisema nawezaje kunyamaza wakati ametenda. Mungu huyu ana upendeleo, na sisi ni wenye dhambi sana, akakutendea wewe mazuri. Sisi anatuumiza badala hata sasa kama anakutendea mazuri, hayo mazuri ungeyafanya sio kitu, ulie pamoja na sisi. Kwa sababu Biblia imetaka lieni pamoja na wanaolia. Mungu ajua. Mungu ajua.
Sasa wewe chukua ulioyaelewa habari ya Mungu ni nini. Na mwingine aliyenisikia aendelee na hilo alilonisikia. Ila ukweli mimi sifichagi yaliyo moyoni. Hayo ndio yaliyo moyoni. Itokea tu Mungu tu ametusaidia. Si una wewe unachangamka kwa mbele. Tulikuwa pamoja mtumishi, nilikuwa nakuombea, akasema kaombage kule kule. Mbele pa nini hapa sasa peupe hapa? Kaombage kule kule kunaombea. Ulikuwa unaombea hapa? Tulipiga magoti, kapige mpaka sasa hivi. Kapige, kwani umeambiwa nini? Kapige kule, kaombe kule. Unampa na kifundo kabisa. Nenda kaombe kule. Tunalia hapa mitaani. Mimi jana ndio yule dadangu amekuja sasa naanza. Nadhani mengine ananisikia naanza kusema, kwa kweli mimi mwenyewe nimefahamu kumbe sio maombi tu peke yake yanayofanya inata. Kwa sababu jana nilimwambia wazi nikasema dada zangu wale waliuawa kwa sababu kwenye familia yetu ni wale tu na mimi ndio tulikuwa na uwezo wa kuingilia mateso ya mtu mwingine. Nyie watu, nyie wengine wote nyie. Nikamwambia Sidani alikuwepo. Nikasema wewe nifuate upepo wewe. Analoanzisha mwingine ndio unalounga mkono kwa nyuma. Akawa anacheka tu kwa sababu si anafahamu mimi niko hivyo. Akawa anacheka na mwisho wa siku akawa anasema ukweli nimejua. Si maombi tu yangeweza kusaidia. Kulikuwa na mahala tunatakiwa kuonekana physically. Lakini sasa wengine ndio tulipokuwa tumeishia hapo. Moyoni nikawa nasema uliishia hapo kwa sababu ulikimbia ili kanisa. Ukaenda ambako wanaomba tu na kuyamaliza kwenye ulimwengu wa roho. Na hapo ukaishi tunatukana matusi. Hilo libaki moyoni. Na mimi nikwambia liko moyoni ujue sisemagi neno pembeni ambalo sitakuja kuweka wazi. Kikao kingine hilo linabwagwa. Uliondoka sehemu hii kwa sababu ulijua tunafundisha huruma ya wazi. Ukaenda kwenye huruma ya ulimwengu wa roho. Mungu wetu asifiwe. Sasa chukua ulilochukua,